Sio nimeshuhudia baadhi ya viwanja hasa zinazocheza mechi za usiku taa kuzima.
Yeah.
Kiacha taa kuzima, lakini pia unaona kuna vivuli uwanjani.
Yeah.
Uwanja wa Majaliwa, uwanja wa Kagera Sugar Kaitaba, uwanja wa Dodoma wanauita Jamhuri Dodoma.
Yeah.
Ya, ukiangalia hata discussion za watu wanauliza hasa hasa kwa pale Dodoma ni ndege tu inapopita usiku taa zinazima. Ulishai kudiscuss labda na watu wa Dodoma na kufahamu kitu gani kinatokea?
Yeah. Yeah. Ni kesi mbili tofauti. Yeah, ni kesi mbili tofauti. Ofisi yangu ina taarifa nazo. Kila kesi kwa wakati wake. Tukianza na Dodoma. Dodoma, mamlaka ya viwanja vya ndege ama mamlaka, kuna Tanzania Airport Authority alafu kuna Tanzania Civil Aviation, si ndio eh?
TIAA Authority.
Ni taasisi mbili tofauti. Sikumbuki vizuri ni taasisi gani ambayo ilituandikia barua kwa ajili ya concern hiyo ya Dodoma. Concern kubwa ya Dodoma ni kwamba kuna ndege pale, nafikiri ruti yake ni Ijumaa, ni mara mbili, ni Ijumaa na Jumapili, ni ruti ya usiku.
Yeah.
Kwa hiyo hoja ya msingi kutoka kwa watu wenye mamlaka ya hilo eneo wanasema kunapochezwa mechi usiku, taa zile zinapowaka, yani zinamsababishia matatizo ya visibility rubani.
Rubani.
Kwa hiyo anakuwa ana struggle kwenye kushusha ndege.
Ndege.
Kwa hiyo mamlaka husika ikatuandikia barua kuomba kuliko kutengeneza ajali, kuliko kutengeneza mazingira ya ajali, ni vizuri kipindi ambacho ndege kwa wakati huo kama kutakuwa na mchezo, basi taa ziwe zinazimwa kwa muda kadhaa. Baada ya kuzimwa, ndege ikishatua, ili kumpa unafuu rubani, ndege ikishatua basi tuendelee na mchezo.
Rubani.
Hiyo ndo taarifa ya wenzetu. Ya sasa kila jambo na utaalamu wake. Sisi hatuna huo utaalamu wa mambo ya kushusha ndege, mambo ya visibility na vitu vya. Kwa hiyo sisi tulikuwa na wajibu wa kukubali kwa sababu ni jambo ambalo la ulinzi na usalama. Na huko kwenye mpira FIFA wanasema jambo lolote la ulinzi na usalama linatakiwa liwe na top top priority kabisa. Yaani kipaumbele cha kwanza katika mchezo wowote ni jambo la ulinzi na usalama.
Na usalama.
Kwa hiyo sisi baada ya kupokea hiyo barua official, tukapokea kwa ajili ya utekelezaji. Lakini halijakaa vizuri kusema kweli, kwamba mechi inachezwa, wachezaji wamepata joto, ndege inakuja, taa zinazimwa, mechi inasimama.
Simama.
Kwa kweli umtendee haki broadcaster, watendee haki wachezaji, watendee haki watazamaji pia, hata sisi waendeshaji pia inatupa wakati mgumu. Kwa hiyo tumeendelea na vikao, bodi, mamlaka ya hali ya hewa, viwanja vya ndege, pamoja na FA pale Dodoma, pamoja na serikali pale ya Dodoma. Kwa hiyo tumekubaliana hizo siku za ndege. Hizo siku za ndege ni Ijumaa nafikiri na Jumapili, ni mara mbili katika wiki ndio ndege ya usiku ipo pale Dodoma.
Mara mbili katika wiki.
Kwa hiyo tumekubaliana hizo siku kama tunaweza tuweze kuskipu ratiba zetu na kama tutakuwa na ratiba basi hizo mechi zichezwe mchana, kwa maana alasiri ama mchana ama saa 10.
Taratibu. Mchana au jioni saa 10.
Kwa hiyo jambo la Dodoma tayari tumeshalipatia ufumbuzi, tunaendelea na hilo azimio, tunaendelea na hayo makubaliano. Kagera tuna changamoto hii. Changamoto nikianza na hii changamoto ilitokea juzi. Hii ni changamoto ya umeme. Ya, ni changamoto ya umeme. Umeme ulikatika, na umeme ulivyokatika ukaenda kupiga shoti zile transformer, sijui ni nini, ni mambo ya kitaalam na mimi sio mtaalamu katika hilo eneo la umeme, kwa siwezi nikalizungumzia vizuri, lakini kuna hiyo changamoto ambayo ilijitokeza ambayo ikapelekea mpaka leo kuto kuimarika kwa hiyo changamoto, na ndio maana unaweza ukaona mechi ilikuwa saa 1 lakini leo mechi itachezwa saa 10 pale Kagera, lakini msingi wake ndio ndio huo.
Saa 10.
Lakini pia pale Kagera kumekuwa na changamoto ya visibility hafifu, yani mwanga kuwa hafifu.
Mwanga, yes.
Kuna nyakati zinatokea mwanga unakuwa hafifu. Ni jambo ambalo tayari tumeshaliwasilisha kwa wenzetu, kwa injinia wa Azam ambaye ndio waga anashughulikia hiyo mitambo, hizo taa za usiku. Kwa hiyo wanalifanyia kazi, wameendelea kulifanyia kazi. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumekubaliana pale Kagera, wakati hilo swala likiwa linafanyiwa kazi, kabla halijatengemaa, michezo yetu itakuwa inachezwa alasiri ama mchana mpaka pale tutakapopata uhakika kutoka kwa mainjinia, kutoka kwa mafundi, wakatuandikia barua kwamba sasa taa zetu pale ziko imara, zinaweza zikahimili vishindo hivyo vya michezo ya usiku. Kwa hizo ndio changamoto mbili tofauti ambazo zimejitokeza katika uwanja wa Kagera na Dodoma, lakini viwanja vingine tunaendelea vizuri, tuko vizuri. Kwa ni imani yangu ratiba zetu zitafuata kama ambavyo tulivyojipangia.
Nadhani hata Majaliwa pia ni the same same, kuwa na mwanga hafifu.
Hapana, Majaliwa sidhani kama tuna hiyo changamoto.
Vivuli.
Sidhani kama tuna hiyo changamoto, na kama ilikuwepo basi labda tu ni sababu tu za kiufundi.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo kutoka kwa mainjinia wetu ambao wanasimamia hiyo mitambo, hakuna changamoto. Na kama ipo ni changamoto tu ya kawaida ya kiutekelezaji na nini, lakini tunakwenda vizuri.
Sio, tukibaki hapo hapo kwenye viwanja, mnatumia njia gani ku rescue baadhi ya viwanja ambavyo unakuta vina mechi nyingi? Mfano uwanja wa KMC unatumika na timu karibia tatu, Simba, Yanga pamoja na KMC yenyewe. Kiacha hivyo pia kuna watu wanaenda kufanya mazoezi binafsi au kuna timu zinafanya mazoezi mle ndani. Hata pia timu ya Yanga Princess nadhani wanafanya mazoezi katika uwanja huo. Mnajitahidi vipi nyinyi kama bodi ku rescue viwanja kama hivyo ili kuendelea kuwa na viwanja bora ambavyo vinatumika kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Kwanza inawezekana hatuna taarifa sahihi kutokana na hilo ulilozungumza, kwa sababu kanuni tulizokuwa nazo za ligi, kanuni za club licensing zinakataza uwanja wa mechi kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo inawezekana labda sisi bodi hatuna taarifa rasmi za hizo timu kufanya mazoezi kwenye viwanja ambavyo wao wanatumia kama viwanja vyao vya mechi.
Labda umenikoti vibaya. Mechi zinachezwa, mfano ule uwanja unamilikiwa na Yanga, Simba pamoja na KMC, wanacheza mechi zao pale. Lakini timu ambazo zinakuja kucheza dhidi ya Yanga na hizo timu zingine lazima zitafanya mazoezi yao ya mwisho kwenye nani. Lakini pia kuna timu ambazo hazichezi ligi kuu ya Tanzania, labda inacheza ligi kuu ya wanawake, zinafanya mazoezi kwenye uwanja ule ambao utatumika kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania.
Nimekuelewa.
Yes.
Yeah, sasa mimi nafikiri hoja hapo ya msingi ni makubaliano ya wewe unayeomba kwenda kutumia na mmiliki wa uwanja. Inategemea amekupa masharti gani kusema kweli, kwa sababu katika hizo timu ulizozitaja ni timu moja tu ndio inamiliki hicho kiwanja ambayo ni KMC, si ndio eh? Kwa hiyo unaweza ukaona timu zote nyingine tafsiri yake ili ziweze kuruhusiwa kutumia, maanake waliomba, na walivyoomba maanake walipewa masharti ya matumizi. Kwa hiyo inawezekana hayo masharti waliopewa ya matumizi ni sehemu ya hayo ambayo sasa hivi yanayoendelea, na ndio maana wala uzisikii timu kulalamika. Mimi sijapata barua ya timu kulalamika kwamba tumenyimwa kufanya mazoezi labda siku moja kabla na vitu vya aina hii na ya. Kwa hiyo hilo siwezi nikalizungumzia sana, siwezi nikaingia in detail sana, kwa sababu hizo timu zinazotumia hapo sio viwanja vyao, na kwa sababu sio viwanja vyao maana yake waliandika kuomba kutumia, na kwa sababu waliandika kuomba kutumia, tafsiri yake walijibiwa, na sitaki kuamini kwamba walijibiwa bila condition. Watakuwa walijibiwa na condition fulani. Kwa hiyo inawezekana hayo yanayotokea ni sehemu ya condition, lakini sisi kama bodi tuna wajibu wa kusimamia kanuni. Kama tunaona kuna pamoja na kwamba ni makubaliano lakini hayakuzingatia kanuni, hapo sasa tunaweza tukaingia tukalisemea na tukaliweka sawa. Kwa mfano kama nilianza kuzungumza pale ambapo nilikuwa sijaelewa swali lako, kama kuna timu ambayo inafanya mazoezi kwenye kiwanja cha mechi, hata kama ni sehemu ya makubaliano yao, bado pia sisi kwa mujibu wa kanuni kama bodi, kama wasimamizi, hatuwezi kuruhusu hilo, kwa sababu kanuni zinakataza kwamba timu ambayo inatumia kama uwanja wake wa mechi kufanya mazoezi katika uwanja wa mechi, unless kama hatuna taarifa rasmi. Kama hatuna taarifa rasmi kama bodi, hapo sawa, maanake hizo timu zitakuwa zinafanya kwa kujificha, kwa kuiba. Lakini kama tuna taarifa rasmi, Tafsiri yake ni kwamba hilo jambo linatakiwa liende kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji, likawasilishwe, lipokelewe, lijadiliwe na watoe azimio, kama ni adhabu, kama ni onyo na vitu vya aina hiyo. Kwa swali lako la msingi, maana yake kuanzia kesho na kesho kuta timu yangu sasa itaanza kupita kwenye hivyo viwanja kuweza kuona utekelezaji wa kanuni hiyo inatekelezwa. Kwa hiyo nafikiri pia nimepata faida kwamba kuna baadhi ya timu wanatumia viwanja vya mechi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri kesho nitakaa na timu yangu tuweze kufanya surprising check hizo ama surprising inspection kwenye viwanja hivyo. Tutaanzia na viwanja vilivyopo Dar es Salaam, and then kama tutakuta hizo abnormality, basi kama secretariat tutakuwa na jukumu la kupeleka kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji. Tutawasilisha pale, itapokelewa, itajadiliwa, and then wataazimia.
Moja kati ya changamoto kubwa ni changamoto ya kwenye kuendesha ligi ni kupanga ratiba ya ligi, kwa sababu kunakuwa kuna baadhi ya mashindano ambayo yanafanyika ni ya nje, lakini yako chini ya mashirikisho ambayo yanatusimamia sisi CAF pamoja na FIFA.
Yeah. Yeah. Sahi. Yeah. Yeah. Yeah.
Tumeshuhudia baadhi ya mashindano yakiwepo FIFA, AFCON, CHAN na CHAN hapo imeahirishwa, imefanya kurudisha tena nyuma, kuirudisha nyuma ligi, kutengeneza ratiba nyingine kwa ajili ya mashindano.
Yeah. Yeah.
Juzi tulishuhudia Dodoma Jiji wamepata ajali, lakini wanataja sio Dodoma Jiji tu peke yake, hata tulishuhudia JKT Tanzania na wenyewe walipata ajali.
Yeah. Sahi. Sahi.
Inatajwa kuwa ugumu wa ratiba za ligi ndo inawezekana ikawa ni chanzo cha kutokea kwa ajali.
Cha ajali.
Sasa unakuta mtu anacheza mechi Ruangwa, anataka kucheza mechi Mbeya kesho kutwa, ana masaa kama 48 ya kusafiri na kufika eneo la tukio na kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo unakuta wanatumia muda mwingi barabarani ili kuwahi eneo husika, inakutokea overspeed na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Hilo mnalichukuliaje?
Labda nianze na swali kwanza kabla ya jibu.
Sawa.
Kwenye nasema nini zile, kuna neno lenu waga mnasema investigative journalism, si ndio?
Journalist.
Kwenye kufanya utafiti wa hiyo taarifa, umeona baada ya kumaliza hiyo mechi walikuwa na siku ngapi kuelekea kwenye huo mchezo Dodoma?
Ya Dodoma. Walikuwa kama na siku tatu kuja kucheza na Simba.
Baada ya kucheza na Mungu? Hapana, mimi nafikiri walikuwa na zaidi ya siku 3 kwa sababu walipaswa kucheza hiyo mechi tarehe 15 nafikiri. Walipaswa wacheze tarehe 15, yani kesho, si ndio? Na tangu wamepata ajali leo karibu siku ya 4 kama sikosei. Maana walikuwa na siku kama 5 kama sio 6 tangu wamecheza hiyo.
Sita.
Kwa hiyo swali lako kwanza linakufa natural death, si ndio?
Lakini kumekuwa kuna malalamiko ya ratiba.
Kwanza swali lako kwanza linakufa natural death, si ndio?
Ukichukulia mfano mzuri,
Kwa
lakini tuchukulie kesi ya JKT Tanzania.
hiyo nakubali ya kesi ya JKT Tanzania.
Yes.
Sikumbuki vizuri ilikuwaje.
Walitoka Dodoma na masaa walikuwa na siku mbili baadaye siku ya tatu wacheze mechi dhidi ya Simba.
Inawezekana walikuwa na masaa 72 labda, ama walikuwa siku ya 3.
Yes.
Ya, lakini mimi sitaki kuamini kama inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye mpira wa miguu FIFA miongoni mwa vitu ambavyo wanasisitiza sana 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 ni safety and security ya wachezaji, mashabiki na wadau wote kwa ujumla. Kwa hiyo unapozungumzia safety and security, huwezi kuacha pia uendeshaji makini barabarani, si ndio? Huwezi kuacha swala la uendeshaji makini barabarani kwa watu ambao wamepewa dhamana ya kutuendesha. Ya unaweza ukaona ni top top priority kabisa kwetu sisi. Ajali ni ajali, mimi nafikiri mwisho wa siku, pamoja na kwamba ajali imetokea, inawezekana ni mipango, sio inawezekana ni mipango ya Mwenyezi Mungu amepanga, lakini inawezekana pia kukawa na chembe chembe za uzembe ndani yake. Pia kwa sababu taarifa ya polisi hiyo nasema inamshikilia dereva.
Yeah. Dereva.
Taarifa ya awali ya polisi inasema inamshikilia dereva baada ya kugundua kwamba alikuwa kwenye mwendo kasi ambayo ilipelekea kukosa umakini na kutokea kwa hiyo ajali.
Yeah.
Lakini ukiondoa timu zetu, kumekuwa na ajali nyingi zinatokea barabarani, si ndio? Sisi sote ni mashuhuda ya tena, thanks God, vilabu vyetu havijawahi kupata ajali Ya hivyo kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, wanadhihirisha kwamba madereva hayo mabasi ni watu makini na vitu vya aina hiyo. Mimi sitaki kuamini, pamoja na ugumu wa ratiba, pamoja na michezo kuwa karibu, bado mimi nafikiri haliondoi dereva kuendelea kuwa makini. Tena mimi nafikiri ndio anapaswa awe makini zaidi kuliko wakati wowote mwingine. Kwa hiyo rai yangu mimi kwangu my word ni kwamba madereva hawa ambao wanatuendesha, yani wanapaswa kuwa makini zaidi wanapokuwa wanatuendesha, wanapokuwa wanatuongoza, kwa sababu wameshikilia roho zetu, wameshikilia miili yetu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, nitasema tu tuendelee kuwa makini, lakini tuendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu pale tunapoanza hizi safari zetu kutoka kituo kimoja kwenda kingine, basi tumkabidhi Mungu ili aweze kutusafirisha salama, aweze kutufikisha salama na tuweze kushiriki hizo ratiba tulizokuwa nazo pia kwa usalama. Mimi nafikiri hilo ndio neno. Kwanza umakini kwa hao wanaoendesha hivyo vyombo, lakini pia tusisahau kwamba tumkabidhi Mwenyezi Mungu pale tunapozianza hizo safari ili aweze kutulinda, aweze kutufikisha salama na tuweze kufika pale tunapokwenda na tuweze kufanikiwa yale tunayoendea pia. Kwa hiyo ya kwangu mimi nafikiri makubwa ni hayo mawili. Kwanza ni slogan ya FIFA kwenye mambo haya ya mpira wa miguu, jambo la top top priority ni ulinzi na usalama wa wadau wote, wachezaji, viongozi, mashabiki na wadau wengine ambao sijawataja. Lakini la pili, hawa ambao tumewapa dhamana wa kuviendesha hivi vyombo wajaribu kuwa makini sana, kwa sababu tumewakabidhi roho zetu, tumewakabidhi miili yetu. Lakini la tatu, tusisahau katika haya yote tunayoyafanya, yani mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ametukadiria pia. Ametukadiria pia kwenye nguzo za imani sita. Nguzo ya sita ni kuamini kadari za Mwenyezi Mungu, shari, heri, kwamba yote haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kama tutavizingatia, mimi ni imani yangu tutabaki kuwa salama.
Sio, kuna vitu ambavyo vinazungumzwa pia kwenye soka la Tanzania ikiwemo swala la betting na swala la kufanya doping, kutumia dawa za kusisimua misuli. Kama bodi ya ligi, ukiachana na kanuni ambazo zipo, kitu gani mnakifanya kuhakikisha hivi vitu havitokei kwenye ligi yetu ya Tanzania? Kama nikirifaa, kama nakumbuka vizuri, hata Young Africans wakati wanahama uwanja kutoka Azam Complex kuja KMC, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinasambaa, wakasema kwamba huenda kuna vitu vya kusisimua misuli huwa vinafanyika kwenye dressing room yao. Kitu gani kimefanyika mpaka sasa hivi, na kama bodi ukiachana na kanuni, kitu gani mnafanya kwa ajili ya kuhakikisha haya mambo haya?
Kwanza swala la doping ni swala ambalo liko chini ya kamati ya tiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na mara nyingi wamekuwa na vikao. Miongoni mwa ajenda pia wamepata kuzungumza mara nyingi hayo maswala ya doping, maswala ya madawa na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo siwezi nikalizungumzia kwa mapana na marefu kwa sababu ni jambo la kitaalamu zaidi. Hata utekelezaji wake bado pia nafikiri mwenyekiti wa kamati ya tiba anaweza akalizungumzia vizuri zaidi. Ni jambo ambalo ni rare case kutokea, eh? Ya, ni rare case kutokea, lakini zipo kesi ambazo zinatokea pia.
Yeah.
Si Ulaya, Afrika, Asia, ni jambo ambalo halifanyiki mara kwa mara, lakini linapofanyika na ikabainika kwamba ni hivyo, hatua kali zinachukuliwa.
Tumeona Pogba.
Sisi sote ni mashuhuda. Limemkuta Pogba hapa siku za nyuma Tanzania, nafikiri lilimkuta mmoja wa mchezaji wetu wa timu ya taifa, alikuwa anaitwa nani? Nafikiri alikuwa anatokea Zanzibar, nafikiri sote ni mashuhuda. Lilimkuta pia.
Nadhani ilikuwa Mbowe.
No, miaka hii hapa karibuni nafikiri.
Nadhani ilikuwa Mbowe.
Miaka ya karibuni na ilimkuta pia. Kwa ni jambo ambalo lilitokea mara kwa mara. Kwa sababu gani lilitokea mara kwa mara? Sasa ndio maana nikasema siko detailed sana. Kwa hiyo nafikiri mkimpata mwenyekiti wa kamati ya tiba, kwa sababu ndio jambo lake moja kwa moja wa shirikisho la mpira wa miguu, anaweza akalizungumzia kwa mapana na marefu. Kwenye jambo hilo la beti tuna kanuni, na kanuni ni kali kwa sababu hilo ni jambo la kimaadili.
Na kanuni imesema ni watu wa aina gani ambao hawapaswi kujihusisha na beti. Yani kwa ufupi ni football family members wote, yani hawapaswi kujihusisha na beti. Lakini kama ulivyosema ipo minong'ono, yapo mazungumzo yanayozungumzwa kwamba makundi mbalimbali kutoka kwenye football family members wanashiriki beti na vitu vya aina hiyo. Kama mwezi uliopita nilitoka kulizungumzia kwamba tuna special task force ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kulishughulikia hilo jambo. Kwetu sisi ni very serious, yani kwetu sisi ni jambo ambalo very serious. Kwa tunatakiwa tunalichukulia kwa uzito huo huo, kwa sababu ni jambo baya ambalo kama tutaliachia liendelee kama linavyozungumzwa, tafsiri yake ni kwamba linakuja kutanishi image ya mpira wa miguu Tanzania, tukiwemo na sisi pia viongozi, wachezaji, mashabiki na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo sitaki kukuibia kodi, lakini itoshe kusema kwamba kuna special task imeundwa kwa ajili ya kulifanyia kazi hilo jambo, na kwa sababu ni jambo ambalo alipendezi, hiyo special task inafanya kazi katika usiri mkubwa, lakini msingi wake ni kuona namna gani ambavyo tunabaini hayo yote ambayo yanazungumzwa yanaendelea katika tasnia ya mpira wa miguu. Tupo pazuri kusema kweli, tupo pazuri. Kwa hiyo ni imani yetu, Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo, ya kimya kingi kina mshindo.
Kila mshindo.
Kwa hiyo kama yanayozungumzwa ni rumors tu, ndio vizuri ya kwa wale wote wanaoshiriki ambao wanazungumzwa kama ni rumors, kwetu sisi tunafarijika, lakini kama ni kweli, yani nachukua nafasi hii kuwaasa kwamba hilo jambo halina afya kwao, hilo jambo halina tija kwao, wanakuja kupoteza karia zao, wanakuja kupoteza vipaji vyao, wanakuja kupoteza yale ambayo wangeweza kuwa sehemu ya kusaidia familia zao na vitu vya na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaendelea na task force yetu, lakini kama nilivyosema tunaendelea kimya kimya, tunafukuza mwizi kimya kimya. Pale ambapo tutakapokuwa tupo tayari, basi tutawaita, tutakuja, tutaongea na vyombo vya habari, tutaongea na public ili kuonyesha kwamba ni wapi tulianza, namna gani ambavyo tuliendea hilo jambo, na sasa tumewakamata hawa kama mfano na kwa kweli tutawapoteza, kama kanuni zinavyosema za maadili. Kwa hiyo tosha kusema nimekuibia hiyo kodi. Kuna task force ambayo iko mawindoni na tupo pazuri. Ya, kwa kweli tupo pazuri, na bahati nzuri mamlaka zinatupa ushirikiano. Kwa hiyo nirudie kusema kwamba kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo pale tutakapotoka ndio hicho kishindo sasa kitakaposikika.
Sio, naomba nimalizie la mwisho.
Yeah. Sawa.
Wadau wa championship.
La mwisho la pili hilo, si ndio eh?
La mwisho la pili.
Sawa, sawa.
Wadau wa championship wamemisi kuona ligi yao ikionyeshwa kwenye runinga, na mlisaini mkataba na media moja kwa ajili ya kufanya hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
So far imefikia wapi na wanaulizia lini wanaona tena championship?
Ni ukweli usiopingika kwamba mwenye haki za matangazo ya kuonyesha michezo ya championship amekumbwa na changamoto ambazo zimepelekea kushindwa kuonyesha hiyo michezo. Amekumbwa na changamoto za kiuendeshaji ambazo zimepelekea kushindwa kuonyesha hiyo michezo live. Lakini bado tunaendelea kulizungumza kama partners, tunaendelea kulizungumza ndani. Hatujafikia bado, tunaamini hizo changamoto zao zinaweza tukakaa zikatatulika and then wakarudi kuendelea na jukumu lao ambalo tulikubaliana kimikataba. Kwa hiyo bado tunaendelea kulifanyia kazi, na kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba taasisi yenye haki za kutangaza hiyo ligi Mubashara ina changamoto za kiuendeshaji ambayo wameshindwa kuendelea kuonyesha hiyo michezo, lakini tunakutana, tunazungumza kuona ni namna gani nzuri tunatatua hiyo changamoto waliyokutana nayo.
Nikushukuru.
Asante. Breaking news, eh?
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo tukizungumza kuhusiana na mpira wa miguu. Tumezungumza mengi na umepata kuyasikia. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera alikuwepo Hatibu Mgeja, lakini pia nilikuwa na Charity James ambaye amenifanya mimi nimeonekana vizuri, CEO pia pale ameonekana vizuri, sauti zetu mmezisikia kwa uzuri zaidi.
Yeah.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini bila kusahau website.